Munasaba baina ya aya tano za kwanza na mbili hizi, lamma dhakara taala sifati almu'minina fil ayati sabiqa, baada ya Allah kutaja sifa za waumini kwenye aya zilizotangulia, aqabaha bidhikri sifati alkafirin, amefuatisha hapa kwa kutaja sifa za wanaokufuru, disbelievers. Liyudhhira alfariq alwadih, ili atudhihirishie tofauti iliyopo ya wazi kabisa, baina sinfaini, baina ya haya makundi mawili ya watu. Wewe mwenyewe ukisoma utaistadi jamii yako unayoishi, halafu utajua tofauti za watu wale waliotajwa mwanzo na hawa wanatofautiana wapi. Na wewe mwenyewe utakapotaka mimi nijiunge na wepi, uweze kujua sahibu yako, rafiki yako wa ndani unaoshirikiana naye, na hivi huyu ananifaa, huyu hanifai, huyu mwenzangu, huyu sio mwenzangu. Ala tariqati alqur'ani, hii ndo taratibu ya Qur'ani. Qur'ani imekuja kwa njia hii. Hii ndiyo njia ya Qur'ani tukufu. Ala tariqati alqur'ani alkarim, hii ndiyo njia ya Qur'ani tukufu. Fil muqaranati baina alabrari walfujari. Qur'ani kuanzia hapa mwanzo mpaka mwisho, huu ndo utaratibu wake. Huwa unataja mambo mawili mawili, hukuwekea mambo mawili mawili. Ikianza kusifia wema, wanakuja wabaya. Ikitajwa pepo na moto utasifiwa hapo hapo mbele yake. Wakitajwa waliofanikiwa, wanatajwa na walioharibikiwa. Yaani wewe akili yako iwe ni wepesi kujua, kustadi, kujifunza na kuweza kufanya maamuzi hapo hapo. Qur'ani ndivyo ilivyo, haikuwekei wewe pengo la kutaka ujitume ufikiri sana, utafute jawabu, ujiulize maswali mengi bila ya jawabu. Qur'ani inakupa wewe maswali, halafu ukiendelea tu ukisoma na majawabu yake unayapata humu, inajitafsiri yenyewe. Kwa hiyo ametaka Allah atudhihirishie tofauti iliyopo baina ya makundi mawili, walioamini kweli na ambao hawajaamini. Watamyizu baina ahli saadati wa ahli shaqawa. Qur'ani imepangika hivi imwezeshe mwenye kuisoma kupambanua baina ya watu waliofanikiwa na watu walioharibikiwa. Wa bididdiha tatamayyazul ashya. Jambo lolote utakaloliona, utakalosimliwa, basi ukipewa kinyume chake ndo utakuwa wewe una uwezo wa kupambanua vitu. Jambo utakalopewa ukilitafutia kinyume chake, basi utakuwa una uwezo wa kupambanua. Lakini kama hakuna kinyume chake, utapambanua nini? Lazima upewe viwili, ulinganishe mwenyewe, halafu utafanya uchaguzi na utafanya maamuzi. Kwa viwili hivi, mi naona bora nikae hapa. Vyote watu huchagua, lakini kwa sababu tumepewa uhuru na khiari, huo uhuru wako na khiari yako ndio unaokufanya uchague, na hapo ndipo panapo mtihani wako, na matokeo utayakuja kuyakuta kwa sababu ya uchaguzi wako mwenyewe.